Habari za muda huu mtazamaji wa The Dark, kipindi ambacho kinaangazia mambo mbalimbali ya kijamii, na leo tuko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Wakazi wa kijiji cha Kikenge kata ya Kimbiji wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kupitia Wizara ya Ardhi kuwasaidia kutatua kero ya zuio la barabara lililotajwa kutekelezwa na mwekezaji aliyofahamika kwa jina la ASM, hali ambayo imetaja kuwakamisha shughuli za kiuchumi.
Na sisi tumeinvest hela nyingi, ukizingatia na serikali inakosa mapato, kwa hiyo imekuwa tunazungushwa sana. Mimi ombi langu kwa serikali itusaidie. Tunapoteza muda mwingi sana kufuatilia hili swala. Na tumeinvest hela nyingi, tumekopa mahela mabenki. Leo tumekaa kila siku kazi yetu kuandika barua, kureschedule barua tu, tunaomba tuongezee muda. Na tuko wawekezaji wengi tu huku ndani na wote tunafuatilia kwa pamoja.
Utekelezaji wa shughuli za kila siku kwa ajili ya kutafuta kipato kwa wakazi hawa unaweza kusema umeingia dosari. Hii ni kutokana na uwepo wa zuio lililowekwa baada ya kujengwa kwa ukuta uliopita katikati ya barabara ambao ni tegemeo kwa wakazi hao na wawekezaji wa eneo hilo. Hali hiyo pamoja na mambo mengine inawafanya wakazi wa eneo hilo kupaza sauti zao ili mamlaka husika zilipatie ufumbuzi wa kudumu swala hilo.
Sasa unaona kama sasa hivi mtu, hii ni bichi na tunazoea mabichi yote kunakuwa na barabara. Hii barabara sasa hivi imefungwa, anasema ni barabara yake. Kwa hiyo yani mpaka tunajiuliza tufanye nini? Yani ili tufanye nini ili barabara ifunguke na sisi vitu vyetu, yani na sisi riziki zetu zifunguke. Kwa sababu sasa hivi unakuta watu wengi hawana kazi, sababu kulikuwa na wageni wanakuja hapa, na wafanyakazi wanatoka kwenye kijiji hichi hichi. Watu wametoka huko, wamekuja huku, wamepanga, wanafanya maisha yao, wamezaa na watoto na familia zinaenda. Sasa bila kufanya kazi hizo familia zitaishije?
Hii barabara imeziba hapa, hii barabara hii hapa. Sasa sisi wananchi tumechoka, ishatuvunja nguvu. Kwa sababu mpaka mtu anasema kwamba barabara ifunguke mpaka rais. Tena mimi mwananchi tunanyang'anywa haki. Haki yetu wananchi tunanyang'anywa, tunajiona hivi vitu tunanyang'anywa. Tunasema nini? Kuna wakubwa huko bwana kafunge tu, hakuna chochote. Sisi tuna mbavu. Na wananchi wanaitumia kwa maslahi makubwa mapana. Kuna wawekezaji vile vile ambao wanataka waitumie. Basi naomba serikali ije barabara ifungue.
Naye Lameki Mayala ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mikenge. Katika sehemu ya maelezo yake ameeleza athari za kiuchumi ambazo zinajitokeza kwa wananchi wake kufuatia
Hiyo valuation iliyofanyika ifanyiwe kazi, tupate ripoti na barabara ifunguliwe. Kama haijafunguliwa, amani hapa naiona kama bado haijapatikana, kwa sababu hii ndio barabara ambayo inayotegemewa na kila aina ya mwananchi. Hakuna barabara nyingine kwa kanda hii hapa, ni hii tu. Huko kuna wawekezaji zaidi ya watano sita.